Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kama ilivyokuwa adha yetu, siku ya leo ni siku ya Ijumaa, katika Zungumza na Siku Yako, katika madhabahu ya kuzungumza na siku yako. Siku ya leo tutaenda kuzungumzia kwa habari ya sikuachi mpaka unibariki. Sikuachi mpaka unibariki. Tunaenda kumwambia Mungu kwamba hatukuachi mpaka utubariki. Yakobo akasema sikuachi mpaka unibariki. Mungu alimtembelea Yakobo, haleluya, pale alipokuwa amelala. Mungu alimtembelea mahali pale, aliona katika maono, kumbe ilikuwa ni kweli. Na Yakobo akasema ya kwamba sikuachi mpaka unibariki. Kwa hiyo na wewe siku ya leo mwambie Mungu, sikuachi mpaka unibariki, sikuachi mpaka unifungulie milango, sikuachi mpaka uniponye, sikuachi mpaka unipe kazi, sikuachi mpaka usimamie biashara yangu iende. Ikifika saa 1 mwambie Mungu sikuachi. Unaposhusha mguu wako katika kitanda chako mwambie Mungu sikuachi. Unapoondoka, unapoanza hatua zako za kuondoka kwenye safari yako ya siku ya leo, mwambie Mungu mimi sikuachi. Unapoenda kwa kila njia mwambie Mungu mimi sikuachi. Mwambie sikuachi, sikuachi Bwana. Mshike mkono wako mwambie Mungu sikuachi. Mkumbatie Bwana, mwambie Mungu sikuachi. Leo sikuachi, kila utakapokwenda mimi sikuachi. Mwambie sikuachi katika jina la Yesu, na Mungu hatakuacha. Mungu hatakuacha. Haleluya! Mungu hatakuacha. Kauli mbiu yako ya leo ya Mungu asikuachi, wala usiongeze maneno mengi. Mwambie tu Mungu usiniache leo. Mwambie Mungu usiniache leo. Nishike mkono, mnyoshe mkono wako. Ninaona mikono mingi ambayo inanyoshwa kwa Bwana, inamwambia Mungu usiniache, inamwambia Mungu usiniache. Na mimi nasimama mbele yako sasa kama mtumishi wa Bwana, nikiwa kama kiunganishi kwako kwa Mungu na wewe, basi nasema Mungu usimuache mama huyu, Mungu usimuache kaka huyu, Mungu usimuache dada huyu, Mungu usimuache kijana huyu, Mungu usimuache msichana huyu, usimuache mtoto huyu. Mungu, hebu twende tukaombe sasa. Baba, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuja mbele yako muda huu, e Jehova. Somo langu Mungu usiniache, katika jina la Yesu Kristo, kupitia Mwanzo sura ile ya 32 mstari wa 22 mpaka wa 30, nasema kwamba Mungu sikuachi. Basi na mimi siku ya leo, e Bwana, nikisimama na watoto wako wa kiume na wa kike, wanasema Mungu usituache. Basi naomba Bwana usiwaache siku ya leo. Ninaomba Kristo usiwaache siku ya leo. Naomba Bwana simama kuhusu kazi zao. Naomba Yesu simama kuhusu biashara zao. Naomba simama kuhusu ofisi zao. Naomba simama kuhusu vyeo vyao. Naomba simama kuhusu majambo yao. Wanataka mafanikio, wanataka furaha, wanataka milango ikafunguliwe, wanataka wasimamie. E Bwana, naomba usiwaache siku ya leo Yesu. Ninaomba usiwaache katika jina la Yesu. Simama nao, tembea nao, ongea nao katika jina la Yesu. Ninajua ya Bwana ya kwamba Bwana unaenda kufanya leo, unaenda kuigeuza siku ya leo, unaenda kusafisha anga lao. Damu ya Yesu ikapate kuwasafisha siku ya leo. Damu ya Yesu ikasimame kuwa ushahidi katika maisha yao. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuomba mimi mtumishi wako Mungu wa Mary ukasimame siku ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe Mungu usemaye ndio, wewe Mungu ujibuye maombi ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Tutaenda kusoma katika habari ambayo ya Yakobo alipomwambia Mungu sikuachi mpaka unibariki. Kwa hiyo na sisi siku ya leo tunaenda kumwambia Bwana usituache mpaka atubariki. Haleluya! Ni neno zuri sana neno hili, napenda leo nisome, nitalisoma na Mungu anipatie.
baraka, anipe kibali juu yako ili niweze kwenda, nimewiwa niweze kulisoma ili andiko ili tuelewane. Haleluya! Nitalisoma lote. Andiko linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 32 mstari wa 22 mpaka ule wa 30. Roho Mtakatifu awe ndani mwangu, nalibariki somo hili, mtu atakapolisikia, yoyote atakayelisikia, nguvu likaanze kumfungua na kulielewa na kuweza kulifuatilia na kulitendea kazi katika jina la Yesu Kristo. Basi nitasoma katika jina la Yesu. Linasema ya kwamba akaondoka Yakobo. Huyo alioondoka ni Yakobo. Haleluya. Akaondoka usiku ule, akawatwaa wakeze wawili na vijakazi wake wawili na wanaye 11, akavuka kivuko cha Yaboki. Akawatwaa akawavusha mto. Yakobo huyo akawatwaa wake zake wawili, vijakazi wake wawili na watoto wake 11, akawavusha katika kile kivuko cha Yaboki. Haleluya. Ya 23, akawatwaa akawavusha mto, akawavusha na vyote alivyokuwa navyo, yaani mizigo yake yote aliyoibeba kutoka katika kule kwa mjomba wake, akavuka navyo. Haleluya. 24 anatuambia Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Umeisikia hiyo namba 24? Anasema ya kwamba kwanza tukirudi katika 23 anasema akawatwaa akawavusha mto, akavusha na vitu vyote alivyokuwa navyo. Aliondoka na wake zake wawili, aliondoka na vijakazi wake wawili, kivuko ambacho kilichokuwa kinaitwa Yaboki. Haleluya. Na pale akavuka na wake zake na wajakazi wake na mizigo yake, niseme kwa ujumla, na mizigo yake na mizigo yao walioibeba, akawavusha navyo vyote. Na walikuwa, nielewe vizuri hapa, na walikuwa katika safari hiyo moja. Akawatwaa akawavusha ule mto, akavusha na vyote alivyokuwa navyo, akavuka nao wote, walivuka nao. Ukisoma 24 inatuambia, Biblia inatuambia Yakobo akakaa peke yake. Hebu mwambie mwenzako, akakaa peke yake, na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Kwanza Yakobo akavuka na wale wake zake na vijakazi wake na vitu vyake, akavuka navyo mpaka katika ule mto wa Yaboki. Haleluya. Alivyovuka nao akawaacha mke, akamwacha mke wake na yule mke wake mwingine na wale vijakazi wake wale na wale watoto wake na vitu vyake alivyokuwa navyo, akaviacha, akawaacha, akaenda kukaa peke yake. Hebu sema peke yake. Alienda kukaa peke yake. Kwa sababu gani? Alienda kukaa peke yake ili kutafuta uso wa Bwana, ili kumtafuta Mungu, ili kuongea na Mungu. Haleluya. Wakati mwingine unaweza ukaa katika familia yako, lakini unataka kwenda kuongea na Bwana. Hebu jitenge. Tunaambiwa hapa kwenye Biblia alimuacha mke wake na wajakazi wake. Hao ni watu wa familia. Sembuse mtu unayetembea naye barabarani, mke, mme alimuacha na watoto aliowazaa akawaacha, akasema ngojea, na vitu vyake, yani ng'ombe, gari, nyumba, akaviacha. Akaona ngoja niende mlimani nikaombe. Akasema ngoja niende leo, nataka niende mlimani nikaseme na Bwana. Akasema ngoja leo nifunge tatu kavu niongee na Mungu. Akasema ngoja nifunge siku 40 au siku 21 au siku 30, ngoja nifunge, ngoja niondoke peke yangu. Wakati mwingine unapoondoka kuna maombi ya watu wote, Ya watu wengi, na Mungu maombi hayo yapo. Ndio maana utasikia kwamba hata katika hii Mathayo anatuambia kwamba mnapokuwa wawili au watatu mkiongea, mkisema, mkiniomba, nitawajibu. Haleluya. Ukisoma ile Mathayo 18 mstari wa 19 mpaka 20 utaona. Lakini hii anasema alitoka peke yake, aliwaacha peke yake. Hii katika Mwanzo 32 mstari huu wa 22 mpaka 30, aliiacha akaenda mlimani, akaenda kuongea na ndege huko, ndege wanalialia, wadudu wanapitapita, akasema ngoja nilale hapa, akalala pale. Lakini Bwana pale alipambana na malaika mpaka alfajiri. Biblia inatuambia ukisoma 24 anasema kwamba Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye. Wakati mwingine havitakiwi hivyo vitu. Haleluya. Wakati mwingine havitakiwi uongee vitu vyako na mke wako asikie, na mme wako asikie, na watoto wako asikie, na mchungaji wako asikie, na members mwenzako wa chachi asikie. Inatakiwa ujitoe mwenyewe, useme mwenyewe, ujitenge, uonde, acha nyumba yako, acha gari yako, acha kitanda chako, acha, nenda. Haleluya. Unajua kwamba hapa nikikaa Mungu atanisikia, nenda hapo, ongea naye Bwana, kama Yakobo alivyofanya. Yakobo aliamua kujitenga, akawaacha wake zake, akawaacha vijakazi wake, akaacha vitu vyake, akaenda kulala pale polini ili aongee na Bwana pale kwenye mchanga, pale kwenye jiwe, ili aweze kupaona pale Penueli pakoje. Haleluya. Na pale alikapambana na yule mtu mpaka asubuhi, mpaka alfajiri. Na alipoamka alfajiri akaamua kuongea na Bwana wake na Mungu wake na siku yake. Hebu angalia neno lilivyokuwa tamu. Hebu angalia neno lilivyokuwa zuri. Je, wewe unafanya nini sasa hivi? Je, wewe umemwambia nini Mungu wako siku ya leo? Ninataka umweleze Bwana. Ninataka leo ukae na Mungu, uzungumze kupitia hichi kitabu cha Mwanzo sura hii ya 32 mstari wa 22 mpaka ule wa 30. Ongea na Bwana, hebu jitenge naye sasa. Mtu mwingine anaweza akakwambia mimi nataka kufunga, nakwambia tunafunga kwa ajili ya nini? Tunafunga kwa sababu ya nini? Wewe Mungu ameshaongea kwamba funga, funga. Kama unataka kuongea na Mungu, ongea. Yakobo hakujali. Yakobo aliwakimbia wake zake kwa sababu ya maneno maneno. Aliwakimbia wake zake na wajakazi wake kwa sababu hakutaka kudoubt doubt. Yaani kuangalia maombi yako ambayo unayotaka kwenda kuongea na Mungu, alafu mtu anakudoubt doubt, anafunga kwa sababu gani? Mfungo huo, huo mfungo huo haufai. Mfungo huo, yani hii swaumu anayoifungia ni swaumu gani? Wakati wewe Mungu ameshakwambia ya kwamba jitenge uongee na mimi. Haleluya. Ukitaka kuwashirikisha wenzako watakurudisha nyuma. Acha hivyo vitu vinavyokusonga songa ili usimwache, ili usijitenge na ili uwatenge hao watu na vitu hivyo, ukae na Bwana. Bila hivyo hatutaweza kufanikiwa. Starehe zetu, nyumba zetu, magari yetu, watoto wetu, wake zetu, tunaogopa kuwatenga ili tuongee na Bwana. Kuamka usiku wa manane ukaongea na Yesu. Hautaki kuongea alfajiri yako, ongea na siku yako. Alafu unataka kazi, alafu unataka mume, alafu unataka biashara yako iende, unataka kubarikiwa, unataka baraka, unataka mafanikio, lakini hivyo vitu hutaki. Unataka furaha. Kama hutaki kujitenga na hao watu, kama hutaki kujitenga na hivyo vitu, nataka ujitenge na hao marafiki wanaokusemesha na kurudisha nyuma. Nataka ujitenge na mke wako na mme wako na watoto wako na wafanyakazi wako, jitenge nao. Sisemi mimi, Biblia inasema. Mwanzo 32 soma mstari wa 24. Yakobo aliingia kwenye maombi, akamuona yule mtu aliyepambana naye usiku kucha, mpaka akamuuliza jina lako nani, unaitwa jina lako nani? Akasema naitwa Yakobo. Akasema kuanzia leo hautaitwa Yakobo, utaitwa Israel.
Je, ungelala na mme wako mpaka asubuhi, ungempata wapi huyo mtu wa kuweza kukubadilisha jina lako? Ungempata wapi? Unaitwa Mary, lakini unatakiwa uitwe Mbarikiwa, unatakiwa uitwe.